Wabunge tusupport serikali na ile mipango ambayo wanafanya na tutanufaika. Thank you, Mr. Speaker.
Asante sana, asante sana honorable member. Nafikiri hiyo mswada imeletwa katika mrengo wa ulio wachache, mrengo ulio wa wengi. Karibu mheshimiwa.
Kwa majina ni Paul tena. Sisi kama Azimio inaonekana order.
Order, order honorable member. Tuko njia moja kwa moja,
Pole pole kwa moja kwa moja. Pole, lakini
usisumbue wanahabari.
siwasumbui, wataniona hii kitu naona mbali. Poleni lakini. Haya, mimi naitwa Paul Mwanga na kutoka kwa majority. Kulingana na hii mswada ama kupiga kura vile naambiwa hapa na majority kwa serikali ile ya juu ambayo iko kwa bunge la national, naona ni kama walikuwa wametupanga sisi watu wa Azimio. Kitu ya kwanza, Azimio walete vurugu kwa parliament. Members kadhaa wakasuspendiwa almost 2 weeks, 1 week, wengine 5 days. Wengine Wetangula kapanga wakaenda sijui ni Canada, nisoma kitu kama Canada kuwakilisha no, komiti ya parliament yote kuambia kwenda kushughulikia sijui ni ubalozi gani ilikuwa imeleta shida nchi fulani huko ya Kenya. Watu wa Azimio walikuwa wengi kwa hiyo komiti, wakaenda huko. So hii maana voting mimi sioni ni kama tulikuwa tumechezwa kusema ukweli. Hii ni kusema ukweli. Yema tulikuwa tumechezwa. Kwa hivyo na ndio sasa wengine wakavoti yes, wanatokea pasa hizo wanaenda pande ya serikali, na sisi tulikuwa tumeamua hii kitu tuseme tu no, no is no, simple. Sababu tulikuwa na yetu pia. Haya. Hii bili yenyewe ilikuwa imeletwa bei kuvoti maana finance bill. Ilikuwa inaletwa kama ya nyumba. Sasa unashangaa nyumba 3%. Wakatuchanganya tu na sisi watu wa ODM. Ah, Azimio sorry. Wakasema hii kitu itakuwa 1.5, lakini hawakusema ni nyumba. Baadaye kumbe Kimani Kuria alikuwa amecheza, amesema hii ni tax my friend. Hao wamekataa ya nyumba, hawataki kuchangia nyumba. Sasa tunalazimisha 1.5 mwajiri na mwajiriwa watoe hiyo pesa. Sasa ni tax. Wakaingia kwa payslip yangu wakanyonga tu bila hata kuniuliza nitafanya nini. Sasa ndio naambiwa hivyo. So hii bili yenyewe ni mbaya. Yangu ni hayo, asante.
Asante sana.